Wizara ya Afya na ile ya usafiri na uchukuzi katika kaunti ya Machakos zimeungana na chama cha wenye matatu eneo hilo kupuliza dawa kwenye magari ya usafiri wa umma. Zoezi hili linalenga kuhakikisha usalama wa abiria dhidi ya tandavu ya korona msimu huu wa sikukuu. Magari hayo sasa yanatarajiwa kuhakikisha yanapulizwa dawa kila siku, sawa na zoezi hilo kuendeshwa kwenye steni zote. Sasa changamoto imetolewa kwa wahudumu wa matatu kuhakikisha kuwa zoezi hili linafanyika.
Kila abiria hand sanitizer mwenda na sio toka itoba ya.
The main reason why we are carrying out this exercise is because we know that we are getting to the festivities, Christmas and New Year, and also schools will be opening in early January. And during this time, so many people travel, and we want to reduce any chance of anyone who might be having a COVID-19 to ensure that they don't transmit it to other people.
Tunataka madrivers wote kutokea kesho walete gari zao pale yadi ya transport ndio tuweze kupiga hizo matatu zote dawa.
Tumeona tabia ama mtindo wakati wa Krismasi, magari ambazo zinafanya town service Nairobi wanakuja pande hii, na kwa sababu hawajaelewa mambo ya barabara ya pande hii, wanaenda up kukoza ajali, na inaonekana ni kana kwamba ni madereva wetu ambao sio waangalifu. Kwa hivyo naomba idara ya traffic na NTSA wawe waangalifu na wasiweze kuruhusu magari ambayo hayajaruhusiwa kufanya kazi pande hii kuja na kufanya kazi pande hii.